Mimi Zakaria Absalom Molel, diwani wa kata ya Olorien, jiji la Arusha, na mjumbe wa kamati ya fedha na utawala ndani ya jiji la Arusha. Leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020, kwa hiari yangu mwenyewe nimeamua kujiuzulu nafasi yangu ya udiwani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sababu ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni moja tu, ni kuongeza wigo na fursa ya kimaendeleo ndani ya kata yangu. Lakini pia ni kuona jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyofanya kazi za kimaendeleo ndani ya taifa letu. Lakini pia na mkurugenzi wetu ambaye amekuwa akishirikiana pamoja na sisi ndani ya jiji la Arusha na kuweza kufanya kazi ambazo zinaonekana kwa macho ya kibinadamu. Kwa hiyo nikaona sintakuwa na uzalendo kama nitaendelea kuwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati ambapo sioni nini kinachofanyika huko. Hayo yanayofanyika huko ni malumbano na majungu mengi. Kwa hiyo nikaona ni afadhali nichukue fursa hii niweze kujiunga na wanaoleta maendeleo.
Kwa jina naitwa Melance Edmond Kinabo, diwani wa kata ya Themi jiji la Arusha. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza 2020. Nikiwa kama diwani wa Chadema nimeamua kujiuzulu nafasi yangu ya diwani kwenye kata yangu ya Themi, na pia nimetangaza rasmi kwamba najiunga na Chama cha Mapinduzi. Sababu moja kubwa ni kwamba sioni future, sioni kesho ya chama changu nilichokuwa cha Chadema kwenye mpango mzima wa kuleta maendeleo ndani ya jiji la Arusha na ndani ya nchi. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa jiji la Arusha Mr. Madeni kwa kazi yake kubwa anayofanya bila ubaguzi wa vyama ndani ya jiji la Arusha.
Majina yangu mimi naitwa James Liatu. Mimi ni diwani wa kata ya Unga Limited. Leo bila kushawishiwa na mtu yoyote, bila kufosiwa, nimeamua kuachana na kujiuzulu nafasi yangu ya udiwani na kujiunga na Chama cha Mapinduzi na kuachia nyadhifa zote nilizokuwa nazo kwenye chama changu, kwenye kata yangu na sehemu yoyote, ili niweze kuunga juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais za maendeleo. Mheshimiwa Rais anafanya shughuli nyingi sana ambazo wote tunaziona, jenga madaraja makubwa, amenunua ndege, amefanya maendeleo mengi. Hata kwenye kata yangu anaendelea kufanya maendeleo mengi. Tuna mradi mkubwa kupitisha bomba la maji taka unapita. Bado tunakuja tunatengeneza barabara ya lami Solongdong kuja lami. Pamoja na hayo pia tunategemea leo nimehakikisha imeingia kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021 ujenzi wa shule ya sekondari katika eneo la Miembeni. Tumehakikisha pale na Mheshimiwa Mkurugenzi Dr. Madeni amenihakikishia kwamba pale tutajenga sekondari ya kiwango cha juu sana ambayo haijawahi tokea. Pale ni eneo dogo, lakini tunaenda kujenga sekondari kwa gorofa. Nimetoka kwenye kikao cha mwisho cha baraza la madiwani ambacho kimepitisha bajeti ambayo itaanza mwaka 2020 mwaka 2021. Bajeti ambayo itarun kwa kipindi chote hicho cha awamu ya inayofuata ya uchaguzi. Wale ambao walikuwa wananiunga mkono kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wale ambao walikuwa wananiona kama mimi ni mpinzani wao wa kupitia Chama cha Mapinduzi, sasa wanichukulie kama ndugu yao. Chama cha Mapinduzi sisi ni wamoja, Chama cha Mapinduzi nguvu moja. Tumeamua kumuunga Rais Magufuli mkono, yeye ndo mwenyewe, hakuna mwingine. Lakini pamoja na hayo, nimetizama future ya chama changu, sioni future kwenye chama changu.
Mimi ninaitwa Kisanyage Innocent Joseph. Nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Arusha mjini. Ninajiuzulu kwa ridhaa yangu mwenyewe uongozi ndani ya chama na uanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ninaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa haya ambayo yanafanyika katika mikakati ya kuipeleka Tanzania kwenye uchumi wa kati, uboreshaji wa viwanda na miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo itakuwa na faida kubwa kwa Watanzania kwa siku za usoni. Nimeamua kujitoa Chadema kwa sababu hata chama changu yale mambo ambayo yanayaamini katika kusimamia hoja za wananchi kwa sasa hivi hakiyafanyi na kimepoteza mwelekeo.